Bwana Yesu asifiwe. Abarikiwe Mungu wetu kwa kutupenda hivi. Sisi ni akina nani? Kwani angeamua kutuacha tungefanya nini? Angeamua kutuacha tu tukazaliwa tukaendelea kufa, ukifa umekufa. Lakini ukifa ni mwanzo wa maisha, hilo tunajua. Kwetu watumishi wa Mungu, wala usiogope kufa. Kufa ni kubadilika, yaani unabadilisha maisha. Huyu wa juu aliyekuwa anatawala anakuwa hayupo, anakuwepo yule wa ndani ambaye alistahili kumwona Mungu, si ndio? Watumishi wa Mungu, wengine wanafikiri, najua wasiojua wanafikiri kwamba mtu akifa basi, yaani kama ni mnyama, yaani akifa ni basi. Lakini tendo linalotokea kwa Mungu, tunachofanya ni hili vazi la nje, hili vazi la nje hili linaondoka, yule anayeongea ndani ambaye humuoni. Unafikiri unaniona? Unioni. Tusijisahau, tumepewa hili vazi na muda sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu sio kwamba alikuwa hajui kwamba anakufa. Hakufa kwa bahati mbaya au hakuvamiwa, na sio kwamba aliuawa. Hakuna mwenye uwezo wa kumuua. Yeye mwenyewe alijitoa, alitoa uhai wake kwa ajili yetu ili atupate, mimi na wewe atupate. Akaomba sala hii ambayo inafanya kazi mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Akaomba ya kwamba Bwana akasema saa imefika, mtukuze mwanao, mtukuze mwanao katikati ya huu ulimwengu, na mwanao naye akutukuze wewe, kama ambavyo umempa mamlaka kwa wote wenye. Bwana alipewa mamlaka tangu mapema. Alikuja akijua yeye amekuja, lakini ni mwenye mamlaka, mwenye mamlaka duniani na mbinguni. Nani ambaye angeweza kumchezea na kumuua? Lakini yeye ndiye aliyeutoa uhai wake kwa ajili yetu. Akasema kwamba nimekuja ili kuwapa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuibiwa, maana uzima wetu tulikuwa tumeshaibiwa, mamlaka yetu tulikuwa tumeshaibiwa. Bwana akasema nimekuja ili niwape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na mwanao Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele ukishamjua Mungu tayari, haya ni maombi ya Bwana Yesu. Ukishamjua Mungu tayari na Yesu ukamtambua, ukamfungulia mlango akaingia kwenye maisha yako, tayari unao uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye miili hii tunayoishi tuna uzima wa muda, tuna uzima wa muda sana, ndugu zangu, ni wa muda sana. Maisha yetu ni ya muda kitambo sana, lakini Kristo akaja kutupa maisha yale ya uzima ule endelevu. Hata tutakapotoka katika miili hii, tunaendelea kuwa na ule uzima, maana unaitwa ni uzima wa milele. Na uzima wa milele Biblia inasema ni kumjua Mungu, na haya ni maombi ya Yesu yeye mwenyewe akasema, uzima wa milele ni huu, wakujue wewe Mungu na Kristo Yesu uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe Mungu wetu alitupenda upeo. Leo tunafanya kumbukizi, tunafanya kumbukizi. Ndio maana Mungu akasema sio huzuni. Unajua hata ukihuzunika ukalia ukatoa machozi katika huu mwili unaoharibika, unafikiri Mungu itamsaidia nini? Shetani nafikiri ataogopa unalia? Hapana. Lakini Bwana Mungu alikuwa na uzuri kwetu, ni kutupa uzima ule wa milele wa milele. Maana huu uzima tulionao katika miili hii inayoharibika ni wa muda sana, ni wa muda kitambo. Kama neema iko juu yako, basi ukifikisha miaka 100 mpaka wanakuweka.
Duniani